Lakini mbona kwako hapa sipaelewelewi msabi? Kila siku ninafika hapa nyumbani kwako, lakini safari hii leo hali sio kabisa.
Ndio nyumbani hapa na nasema la kwanza kukwambia nyumbani kwangu ni hapa.
Ni kweli nafika kila wakati, ila safari hii yani hali ya nyumbani kwako haiko sawa kabisa.
Ndanda.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Na sasa hivi ananipigia. Anataka nini huyu? Halo Ndanda. Sitaki salamu yako. Na sitaki tena kusikia maneno ambayo unayasambaza katika huu mtaa. Unamwambia kina Alifa kina nani kuhusu kikulacho. Ni huyu binti ambaye nakaa naye hapa, shemeji yangu. Sitaki kuyasikia hayo maneno. Na kingine, nahitaji kuonana na wewe, iwe nyumbani kwangu au iwe nyumbani kwako, lakini nataka nionane nawe uso kwa uso, uniambie unamaanisha nini kuhusiana na maneno unayoongea. Unataka nije kwako, kuja kwangu naogopa. Sawa, nitakuja. Ese, hii imekuwa mbaya sana. Kwa mujibu ameniambia niende kwake kwa sababu anaogopa kufika kwangu. Na anaogopa nini kufika kwangu? Wacha nijiandae niende kuonana naye.
Uchiku naye. Yaani nambembeleza mpaka saizi. Jamani, sijui uko ndani anafanya nini? Ah. We Chiku.
Oh,
Ah, we nawe uko ndani unafanya nini mpaka saizi jamani usiotoka? Lakini nakubembeleza muda wote huo jamani. Ah.
hapo vizuri ungejisuka mwenyewe.
Mdogo.
Kujisuka uwezi.
Yaani kwanza hapa ninavyokuambia ningekuwa kichwa kinaweza kikatoka huku juu nikakeka hapa chini. We ningejidalanga wewe.
Kusikia huko umejifunzia wapi au umejulia wapi?
Hata. Oh, we hujui shauri lako.
Toka lini dada ukajua kusuka?
Wewe ungenipa kichwa chako iko nikufanyie kazi ungeona.
Mama!
Oh, mi fundi kiboko. Ah.
Kitakapo kichwa chote kinaniuma.
Ehe, nimekumbuka shoga yangu. Ile jana ile ulivyoingia ndani muda ule ukaniacha mimi pale nimelala. Si unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri tu.
Shemeji yako alipotokea akaja. Anakuja kuletea mambo hata simuelewi elewi. Mara sijui ananiambia kaenda kwa Mama Benja akamkosa Mama Benja, sijui kakutana na Alifa, sijui Alifa sijui anamwambia kwamba familia yetu sisi ndio kikulacho. Unaelewa lakini? Yaani sisi familia yetu ndio kikulacho, ndio tunaomfanyia mambo yote hayo, tuliofanya mambo yote mpaka mwisho wa siku mimi mtoto wangu alipoenda hajulikani. Unanisikia eh?
Nakusikia.
Mimi nikamwambia wewe nawe na huyo Alifa. Kulacho. Aish! Chiku na wewe. Sasa mambo gani haya na wewe? Kusuka gani kwa unanisuka mpaka unaniumiza jamani? Si unisuke taratibu.
Dada nawe uvumilie na wewe umezidi.
Ah, nivumilie nini?
Kidogo tu.
Kidogo nini na kati mtu umeniumiza kabisa. Taratibu bwana, mambo gani hayo?
Dada nawe acha uoga bwana.
Ah, niache uoga vipi we mpaka kichwa chote kinataka kutoka jamani?
Chanua lile kidogo kidogo tu.
Ah, mpaka unanikera.
Ehe, tuendelee.
Basi sasa mimi nikamwambia yaani wewe na huyo Alifa wako wote akili hamna. Tena imefikia hatua mdogo wangu anakuingiza hadi wewe.
We.
Oh, wanakuingiza hadi wewe kwamba wewe ndio kikulacho mwenyewe unasababisha yote haya.
Yaani wewe dada acha. Yule Alifa dawa yake ipo jikoni inachemka. Nitakachomfanya atakuja kukuhadithia. Yaani nitamchamba, unajua nitamchamba. Wewe mwenyewe nafikiri unanijua.
Ah.
Aya, na huyo mume wako kaenda wapi?
Mimi najua sasa hata alipoenda bwana naye atajua mwenyewe. Labda pengine kaenda kutengeneza mabao huko. Tutajua aje tumalize vizuri.
Sema dada, hata mimi yule mwanao mimi simuelewi. Na yule kwa yuko yule mama yule mwenyewe ndo anampenda yani.
Mpaka nashindwa kuelewa hapo katikati kuna nini.
Yaani wewe mimi kila siku nakwambia kale kachawi. Sema nakwambiaga kale kachawi kale, ndio maana muda wote kaza akatulii ndani, kanapata wapi kwanza nguvu ya kutulia? Sikanajua kabisa uchawi wake mwisho wa siku utazidi kudunda. Na hapo usikute kameanza kuniloga muda mrefu kamenishindwa, ndio saizi kamempata mtoto. Maana mimi mwenyewe kalikuta mlingoti chuma, bendera chuma, ndio maana kanishinda.
Haya, shika tuendelee.
Mwenzangu, halafu sasa lile swala langu la kwenda kwa mganga lile liko pale pale, mdogo wangu.
Sawa, hamna shida.
Fanya hivyo mdogo wangu, tukakume kale na uchawi wake wote
Kikulacho kinguoni
Na
umuishi.
mwako, kikulacho.
mimi kwanza nitadili na huyo Alifa kwanza.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Ah, kijana
Nakuona blaza.
vipi?
Kama kawaida.
Mtaani tena.
Na kama nipo kwenye pilika pilika zangu. Vipi lakini?
Sasa umenisimamisha tena na nilikwambia ukiniona usije ukanisimamisha ukaniletea taarifa zako zile ulizoniambia.
Mimi bwana, yale mambo mimi sitochoka kukwambia. Kwa sababu yale mambo yeye yanatija kwako, ndio maana mimi nakazia pale kwenye lile jambo. Mimi nitaendelea kukazia kaza wa kaza, kila siku nitaendelea kukwambia kuwa yule shemeji yako sio mtu mzuri. Na mimi nishaona matukio kibao, yule sio mtu mzuri. Ila wewe unataka kunielewa, yule shemeji yako yule ndio kikulacho. Mimi ninachokitaka wewe mwenyewe uchunguze ili upate ukweli. Kama sasa kama unanibishia, wewe endelea kunibishia.
Yaani bado tu unaendelea kukazia kuongea maneno ambayo unataka kugombanisha familia yangu. Wewe unahisi hayo maneno unayoyaongea si ni ugombanishi katika familia yangu?
Wewe mchunguze vizuri shemeji yako, ndio utajua kwa yule ni kikulacho. Ila wewe niamini mimi, unaona kama vile mimi bange. Ngoja akikuta ndio akisha kukuta ndio utajua kama mimi naongea ukweli. Muda mwingine akili zangu hazina chaji. Ni dharau hivyo hivyo sasa.
Yaani umeona mguu unatoka unaenda kwa Ndanda. Kwa taarifa zako hizo zilizonipa siku ile. Sasa leo nikienda huko kwa Ndanda naye akija kwenye upuuzi kama unaniambia wewe huu, ndio mtanijua mimi nani. Sababu haiwezekani wewe unaniambia vitu ambavyo vya kugombanisha mimi katika familia yangu. Huo ni ugombanishi. Si unanielewa?
Sasa kwa Ndanda huko unapoenda huko ndio utayapata makubwa zaidi ya haya ninayokuambia mie. Yale yale ya yule shemeji yako ndio utakayoenda kuyakuta huko.
Basi dada, sawa, ngoja mimi niwahi.
Uwai sasa. Sasa tuna na kama kawaida yako. Ukiwa na kichaa ukaganda huko fanya
Sawa dada. Yaani tena na huyo Alifa. Yaani popote nitakapomuona aliponituma dada, yaani nitaunganisha mpaka nimpate Alifa. Lazima nimtafute.
Na ndio naenda kukwambia hayo hayo. Si mimi uniamini? Nenda kwa bwana Ndanda. Mimi ndo nakwambia bwana Sabi, wewe nenda kwa bwana Ndanda huko. Ila swala ni lile lile moja, yule Chiku sio mtu mzuri. Yule ndiyo kikulacho. Sio utakuwa unanielewa. Yule sio mtu mzuri kabisa.
Vipi sasa? Vipi wewe kijana? Sasa mtu anaongea mwenyewe, anakimbia mwenyewe. Sasa anaogopa nini sasa huko? Sasa anakimbia nini sasa? Sasa naanza kumwamini mke wangu kwamba vijana vinachowasumbua ni mambo ya miganja, mihadarati. Sasa subiri nimfuate na huyu ndani.
Karibu sana.
Bwana Ndanda, nimeshakaribia bwana.
Vipi huko kwema?
Ah, huko nyumbani kwema. Yaani kwema kabisa, lakini tu kuna changamoto za hapa na pale ambazo zinazoendelea kila siku zinazoniumiza akili yangu. Na mguu huu kutokana na simu yako ya jana ulionipigia, nilikuwa nimekaa pale nimepumzika pumzika, ulivyopigia tu simu kwamba brother, nataka nionane na wewe.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia njoo nyumbani, ukasema wewe si unaogopa kuja nyumbani. Ikanichanganya kidogo, sikuelewa kwa nini mnaogopa sana kuja nyumbani kwangu.
Kwa ujuzi niliokuwa nao kwa mwenyewe Brother Sabi, unaelewa pale kwako jinsi palivyo. Pale kwako sasa hivi kuna yule mdada yule, na amekuwa kikwazo sana katika kijiji hiki. Nadhani wewe mwenyewe unajua kikulacho nani pale kwako.
Hilo neno hilo. Yaani hilo neno ndio linanivuruga sana akili yangu. Kwa sababu gani? Toka siku ya kwanza unaniambia neno kikulacho, sikuwahi kupata maana yake. Na jana nilikutana na Arifa. Akanisimamisha. Nilikuwa natoka kwa Mabenja. Akanipa maana zake anazozijua za kikulacho, nikaamini tu ile mihadarati yake imemchanganya, amejaribu kuongea. Si unanielewa? Na ile kauli alizokiongea nikaona kabisa ni za uchonganishi.
Kati yangu mimi na familia yangu. Nikaona lazima nimtafute Ndanda, sababu yeye aliniambia wewe ndio umemwambia. Nimtafute Ndanda kwa kinywa chake nijue kweli zile kauli ni za uhakika au Alifa tu kaamua kuziongea kwa sababu alikuwa anamtaka yule shemeji yangu. Nikamwambia ukinipa maana ya kikulacho nitakuunganishia umpate. Sasa nikaona labda ameongeongea tu vile, sikumuelewa vizuri. Ndio maana nikaamua nije kwako nijue nini maana neno kikulacho.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba yule mdada yule Chiku yule umtoe pale. Yaani toka aje yeye sasa hivi. Umemwona yule
Nini tena?
Yesu shindwa. Nani?
Nini sasa?
Shindwa.
Yaani sijaelewa vijana siku hizi wana nini? Sasa anakimbia nini? Shindwa hawa mimi hadarati na wachanganya. Sasa iwezekaniki katika mji wake, mimi nimemfuata yeye ananikimbia. Anachokimbia ni nini sasa? Naanza kumwamini mke wangu. Naanza kumwamini mke wangu kwamba mimi nawasikiliza hawa. Sasa subiri nirudi kwa mke wangu nikamhadisie, halafu nishirikiane naye bega kwa bega. Hawa watoto hao wanataka kugombanisha mimi na familia yangu. Haya, kaniacha mimi kwenye mji wake. Yaani huyu kijana ghafla tu anakimbia. Sasa anakimbia anaogopa nini aisee? Chiku, Nonje. Yaani anao kujifungia fungia mlango.
Shemeji. Tumerudi yote.
Vipi?
Shwari.
Kumbe leo ulikuwa nyumba yangu au ulikuwa umetokea?
Dada alinituma dukani, nilienda dukani hapo. Lakini huyu dada nilimwacha ndani. Nahisi atakuwa amejifungia mlango maana muoga hatari.
Vipi, mbona ulikuwa umejifungia sasa?
Nilikuwa nimelala ndani, kwa sababu unajua mtaa wenyewe ulivyo. Nikaamua bora nifunge mlango asije kaja kuiba.
Mimi nikwambia shemeji muoga huyo.
Uoga nini mchana wote huu nikaogopa?
Uoga we dada. Nipishe mimi.
Yaani uoga huo hadi mchana kweupe.
Basi bwana, huko nilipotoka huko. Yaani kuna vitu ambavyo vimenitokea huko mke wangu mpaka narudi njia nzima naongea najichekesha najichekesha tu yani. Sasa si ni katika wale vijana ambao nilikwambia wale wanaokutana na mimi wananiambia maneno na rafiki zake Ndanda wale. Yaani baada ya kukutana naye kanisimamisha, alikuwa sikutaka kuniambia kitu gani. Nashangaa tu ghafla anakimbia. Sasa nikaja kufikiria nikasema ndio wale mke wangu alikuwa anasema wale mibangi inawasumbua.
Hapo bado leo kavuta sijui viwili sijui vitatu. Sasa siku mkute kapiga saba, utajuta. Yaani hapo leo kapiga viwili kama sio vitatu. Umkute siku kavipiga saba. Akili itakukaa sawa, ndio utaelewa kweli nilichokuwa nakwambia na maanisha. Wewe unakaa kabisa unaungana na wale wavuta bangi. Akili zako kabisa unaziona na wewe ziko sawa.
Kweli yani mpaka nikakumbuka yale maneno siku ile ulikuwa unaongea pale, nakwambia kabisa Alifa akasema hivi na hivi, lakini unaona kataa.
Kazi unayo.
Nikauliza mke wangu anakataa kwa sababu gani? Nimekuja kuamini kweli wale vijana sio walikuwa wanataka tugombanishe tu. Yaani sasa hivi ni bora niungane na wewe.
Shenzi. Alafu unaongea kabisa unajielewa, kwanza unajisikia unachoongea. Au kichwa kinakusumbua? Hem, tikisa kichwa. Jitikise, sinaongea na wewe, utikise kichwa.
Sasa tikise kichwa.
Kichwani zipo kabisa, zimeenea.
Mimi na akili na ndio maana nimetoka huko nimekuja.
Una wazimu wewe. Mimi nikaungana na wachawi nitakuwa akili sina eh.
Yaani mke wangu.
Yaani wewe hujaongea, yaani kabisa mimi nikae kabisa na akili zangu timamu nikae. Wewe mwenda wazimu eh, mimi nikaungana na wachawi. Inawezekana vipi? Siwezi kuungana na wachawi, upo. Hey. Naona sasa unataka kunimalizia na mwenyewe. Yaani hujanipata baba. Yaani nikupe taarifa kabisa hujanipata na uniwezi ngo shenzi kabisa, akili una.
Sasa mbona anafunga tena mlango? Yaani wanawake bwana, wanawake hawa.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Mama,
Karibu sana.
asante nimekaribia. Shikamoo.
Marhaba, habari ya siku mbili tatu.
Nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri toka siku ile ilivyotoka nyumbani.
Karibu. Ndiyo.
Nimewajibika hapa kuja kama siku moja hivi, ila tukawa tunapishana
Hapa nyumbani kwangu?
hapa nyumbani. Mara nyingi nikija naambiwa umetoka umeelekea kwenye misa,
Ndio.
na nia na mazumuni kuja hapa mama nyumbani toka siku ile ulivyotoka pale nyumbani, ile tukio ambalo lililotokea, aisee, bado mke wangu mambo hayajakaa sawa.
Lakini anaendeleaje tangu tulipomwacha zile siku mbili tatu?
Kiafya nashukuru Mungu. Kiafya nashukuru Mungu ni mzima, ni mzima kabisa.
Ndio.
Yaani anaendelea vizuri tu, lakini bado lile tukio kila anapolifikiria linamkumbusha kwamba mimi ndio muhusika halisi nilofanya mageuzi ya kwamba mtoto wake kumtoa kumwekea kile kilichotokea. Mimi na kazi zangu za migodini ndo nimehusika kufanya mbadilisho ule kwamba kumtoa mtoto wake wa tumboni
Na kumwekea jibu.
mamangu. Yani basi pale nikiingia nasemwa, nikitoka nasemwa, nikisema naenda kwa mamangu mama Benja kidogo kwenda kuongea kosa, nenda kwa mama huko ndo unapoenda kushirikiana naye si, yani mamangu nimekuwa sina amani kabisa na familia yangu.
Kosa. Mambo juu ya mambo.
Yaani mke wangu 100% ananihisi mimi ni mchawi ambaye niliofanya tukio lile. Sasa mama, mimi kwa kuja hapa nyumbani nilitamani siku moja ikikupendeza uweze kufika pale nyumbani na ukakaa na mke wangu uweze kumng'amulia hata kidogo kwa uelewa wako wewe kwa jinsi tukio lilivyotokea.
Ndio. Nashukuru, nami nitajitahidi sana nifike pale nyumbani kwako niweze kuonana na mke wako, walau niongee naye mawili matatu ya kuweza kumpa mang'amuzi. Kama atasikia basi atayafanyia kazi, lakini kama atayapuuzia atapata watu wengine watakaoweza kumpa angalizo la namna ya kuishi.
Mama, mimi nashukuru.
Usikate tamaa.
Nashukuru sana manake nimetoka tu mara moja pale na nimemwacha nyumbani.
Ndio.
Najua nikichelewa nitakutana na maneno mengi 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 sana.
Ndoa. Ndoa.
Wacha mimi niweze kunikuage hapa nikuache.
Karibu sana.
Nitarudi tena kwa mara ya pili.
Na usichoke kuja. Karibu, hapa ni nyumbani.
Basi sawa mama.
Karibu sana.
Wacha mimi nitoke.
Asante.
Haya bwana.
Karibu.
Karibu shoga yangu.
Asante, hongera kwanza kabla ya yote, maana nakuona dada ushatoka kwenye uzee upo kwenye usichana.
Acha tu shoga yangu, ungejua.
Ungejua nini tena?
Usingenipa hata hiyo ongea, ungenipa pole mwenzie. Hata ningekuwa na huyo mtoto mama.
Ah, kumbe una nini? Umezika umefanyaje?
Dada, bora hata ningezika. Ningejua kabisa kaburi la mwanangu liko wapi. Lakini yalionikuta makubwa shoga yangu.
Kumbe
Mwenzio nimezaa jiwe.
nini?
Ndio hivyo shoga, nakupa taarifa.
Hivi wewe Nonje uko sawa kweli? Wewe utazaje jiwe? Yaani utazaje jiwe? Miezi 9 uzae jiwe? Acha masiala bwana. Mambo wewe kuweza?
Na ile unajua ilikuwa sio miezi 9. Ilipitiliza kabisa, mtoto yule tumboni ilikuwa karibia mwaka mzima.
Wewe Nonje wewe, unajua wewe una makuzi sana na masiala, una masiala mengi. Utazaje jiwe afu umekaa kimya kama hivyo? Na miezi mpaka inapitiliza. Ulikuwa wapi mpaka unakaa kimya kama hivyo? Mpaka unazaa jiwe. Hivi una matatizo gani wewe? Shoga yangu utakuwa nyuma mpaka lini?
Shoga yangu,
Kila siku upo nyuma nyuma umejikunja kunja, utajikunja mpaka lini maisha haya shoga yangu?
tatizo vile unayo shoga yangu misiji. Wewe nayo upatikani, yani upatikani kabisa, kukutafuta kwako wewe kupata kwako kwa tochi shoga yangu. Una sina mtoto sina nini mtaani kokote, hata ukipita saizi mtaani kukutana na mtu yote atakwambia kabisa. Ukitaja Nonje anakuambia wewe unaenda kwa mama Jiwe. Shoga.
Mbona makubwa? Shoga yangu unabebaje mimba miezi 9 ukazae jiwe? Kwa hiyo mpaka dakika hii nini unawazania, unafikiria nini mpaka dakika hii?
Sasa
Vipi?
chanzo cha matatizo yote haya mume wangu.
Wewe. Hivi unajua una masiara ya kweli wewe?
Masiara ya kweli, mimi nakwambia ukweli. Wewe mume wangu unajua na kazi zake.
Ndio, unajua upo migodini.
Maana na matukio yake yalonitokea, alinipiga matukio yule baba ya hapa na pale, katoka tu safari yake ya huko kanyaga kwenye mji mama. Hey, tusijikute tumelala nje wenzio.
Hey.
Tulikuwa tumelala chumbani, lakini cha kushangaza asubuhi kuna kucha tuko nje chini ya mwembe mkubwa ule wa pale, si unaupata ule kubwa.
Pale juu.
Dada. Alafu bado ukiachana na hivyo nakwambia, yani yeye tangu amerudi majanga haya ishi, mara anaenda hospitali, mama anaambiwa mtoto achezi.
Wala mtoto si, yani naambiwa niendelee kuwa na uangalizi mzuri kabisa wa madaktari, lakini chanzo cha yote hayo shoga yangu, mimi nina uhakika 100% mume wangu kwa ajili ya hiyo mambo ya.
Unaanzaje kukaa kimya mambo makubwa kama hayo?
Mimi ni huyo huyo, yani mimi simuhisi, ila nina uhakika mume wangu ndo kamchukua ile mtoto kampeleka kwenye mambo yake huko.
Yule baba kumbe akili hana eh? Shoga yangu usikubali, usilale. Mimi waganga wote wako hapa. Dada, amri yako.
Mimi nakuaminia udugu wangu, ndo maana nimekupigia simu hapa. Unavyoniona kukupigia ile simu sio ya mchezo.
Nashukuru Mungu umenipigia, na ungenipigia hiyo kwamba tu ile miezi 9 imefika na ikapita hata wiki moja ungenipigia simu isingekukuta yote hayo. Haiwezekani. Miezi 9 bado umelifumbia macho. Hivi utachangamka lini shoga yangu? Miezi 9 ukazaijiwe. Ila yote 9. 10 mimi nitakupeleka kwa huyo Sodojo. Huyo ndo kiboko, yani huyo wewe kama umjui wewe peke yako. Ukiachana nayo kuna mwingine. Ila sasa hivi habari ya mjini shoga yangu Sodojo. Na kupeleka kwa mando mume wako itajulikana kama ni nani, utamjua mbaya wako shoga yangu. Usijiweke nyuma nyuma, maisha yako kaa nyuma nyuma dada, utafeli. Utafeli kukaa nyuma nyuma shoga yangu. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe si ndio umenihabarisha saa hizi. Mimi sasa hivi naondoka. Simu yangu hii naenda kuongea na Sodojo dada, na kupigia simu mara moja. Dada amka twende, tunaondoka.
Fanya unipeleke kwa huyo mganga.
Shoga yangu mimi nakupeleka huyo baba muache. Yeye na hiyo migodi yake. Sasa atachagua moja. Kwa nini kama kampeleka mtoto huko basi na ataishia huko huko. Miezi 9 mingi dada, yani wewe umejichelewesha mwenyewe. Ungenipigia simu velo dada, miezi ishapita, yani miezi 9 ishapita, nishapita. Yani hata ingepita wiki moja tu ungenipigia simu. Ndio maisha yanatuadimisha, lakini sio kama hivyo shoga yangu.
Sasa shoga yangu nawe usije ukaniangusha.
Tena uniamini mimi shoga yangu?
Sio sikuamini na kujua wewe unaweza ukanyanyua mguu hapa nisikuone tena.
Mimi nipo na nitaendelea kuwepo kwa hili, siwezi kulifumbia macho dada. Shoga lako langu, langu lako. Ushindwe wewe. Mimi ndo nishakwambia siondoki mpaka likamilike. Ngoja mimi niondoke nikampigie Sodojo shoga yangu.
Acha nikusindikize.
Ah, sawa.
Jamani.
Waza vizuri, siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, waza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu.